Ambapo makundi tayari yametoka katika hatua hiyo hapo. Kwa hiyo Simba atasafiri kuzifuata hizo timu, lakini pia kutakuwepo na Simba hizo timu kuifuata Simba pia pale jijini Dar es Salaam. Hatua hii ya makundi kwa upande wa Simba, timu ambazo wanakwenda kukutana nazo bila shaka nimeona pale viongozi wa Simba kina Ahmed Ali wakifurahia kwamba ni kama wamekutana na timu ambazo nafasi ya kwao kuweza kufanya vizuri ni kubwa zaidi. Kama Simba atafanikiwa kuvuka hapa, kuna rekodi ama kuna chochote ambacho Simba wanakwenda kukiweka au ni kawaida atakuwa na kazi nzito mbeleni pia, kwa maana afike ile hatua ambayo amekuwa akifika katika klabu bingwa?
Ya, kuna kitu ambacho kinaongezeka zaidi kwa sababu pia hapa kuna tunachoangalia, unaangalia kupata pesa, kwa sababu ukitoka level moja kwenda level nyingine tayari unaingiza pesa, lakini pia kumbuka hata zile points zinafanya nini, zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo ukijaribu kuona, unaona ni kitu na kitu kingine ambacho kitaenda kuongezeka kwenye kikosi cha Simba kwa sababu wataongeza pesa kama nilivyozungumza, lakini pia kitu kingine wataongeza wanasema wataongeza point. Kumbuka kama wangeshindwa kutinga kwenye group stage, Young Africans angewapita Simba point na Yanga angekuwa kwenye viwango vizuri vya FIFA, vya CAF kuliko Simba. Kwa hiyo kitendo chao kuingia tayari kuna point zimefanya nini, zinaongezeka. Kwa hiyo zile ambavyo unaenda kwenye zile hatua za juu, kuna kitu ambacho pia kinaendelea kuongezeka kwako, kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kuongezeka kwako zaidi. Kwa hiyo binafsi nikijaribu kuangalia na kuona, unaona kuna Simba ambacho kuna kitu ambacho kitaenda kuongezeka zaidi kwao endapo watafika wata qualify kutoka group stage kwenda semi final, kutoka semi final kwenda final yenyewe, kuna pointi zile zinaongezeka, lakini pia unapoenda mbele zaidi, nadhani ndio pesa zinaongezeka, kwa sababu ukishachukua taji kuna pesa nyingi zaidi ambazo unazipata kutoka CAF kwa sababu umekuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo nikijaribu kuona Simba kuna vitu vingi sana vinaongezeka. Yaani ukiacha ndio watakuwa wamejiwekea heshima labda kwamba ndio timu ambayo imeweka kombe na nini nini, lakini ukiangalia unaona kuna kitu kingine ambacho kinaongezeka nje ya uwanja. Ndio hivyo nimezungumza pesa then unakuwa kwenye viwango vizuri vya CAF. Kwa mfano msimu huu tumeangalia wamekaa kwenye poti 1, lakini kuna siku moja na sisi tunatamani kuona kwenye ile poti 1 wanakuwa namba moja. Kimisi wewe namba moja, wewe umekuwa bingwa. Kwa hiyo ukiwa kwa pale namba moja wewe ni bingwa, inakurahisishia na unakuwa unajikusanyia alama nyingi zaidi. Kwa hiyo binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongezeka kwenye kikosi cha Runyas.
Sawa, hiyo ni kuelekea hatua ya makundi, na huo ni uchambuzi kwamba Simba kama watafanikiwa kuweza kuvuka katika hatua hiyo ya makundi, basi watakuwa wanafanikiwa kuweka rekodi labda kadhaa. Tuangalie pia kwa timu ambazo Simba wanakutana nazo. Kuna FC Bravos hapo kutoka Angola bila shaka, lakini pia atakutana na timu inaitwa CS X Faction itakutana nayo hapo, lakini pia atakutana na SC Constantine. Hizo ndio timu ambazo Simba atakwenda kukutana nazo. Profile ya hizi timu na ukilinganisha na Simba unaona kabisa timu gani ambayo inaweza kumchallenge Simba katika hizo timu ambazo inakutana nazo?
Kwanza nikijaribu kuangalia kundi limekaa namna hii. Ukijaribu kuangalia timu ambayo inaweza kumchallenge Simba binafsi unaona ni timu ambazo bado kwa Simba, kwa sababu Simba ndo yupo kwenye top 1, ila zenyewe ndo zinaangalia zitapata challenge gani kutoka kwa Simba. Yaani kwamba Simba atapata challenge ndio, kwa sababu football inadunda. Football ni mchezo wa wazi ambao ukijaribu kuangalia unadunda ule mpira unafanya nini? Unadunda. Kwa hiyo ukijaribu kuona hizi timu ndo zinajiuliza maswali kwa sababu tight contenders wao ama giant ni Simba. Kwa hiyo wao ndo wanajaribu kuangalia namna gani ambavyo watahakikisha kwamba waangalie namna gani wacheze na Simba wapate matokeo ili at least Watinge kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu kwenye hili kundi la timu nne ni timu mbili tu pekee ambazo zinaenda kucheza naweza kusema zinaenda kucheza kwenye naita robo finali. Yaani timu mbili tu ambazo zitatoka hapa zitaenda kucheza robo finali. Kwa hiyo kama ni timu mbili, basi Simba wanapaswa kuangalia namna gani ambayo inaweza ikawasaidia wao kuhakikisha kwamba wanapambana na wanapata matokeo, kwa sababu hawa si Sfaxien ni timu ambayo inatoka kule nchini Tunisia. Kama ni Tunisia, basi unaona hao ni Waarabu, na Simba juzi kati tunaona wametoka kucheza na Waarabu, zeni wamefanikiwa kupata matokeo mbele ya Waarabu, kwa sababu mechi ya kwanza unaweza kusema walicheza vizuri sana kule nchini Libya, wakafanya nini? Wakapata matokeo ya bila kufanya nini? Bila kufungana, waliishia kupata sare. Lakini zile mechi ya pili wakiwa nyumbani, nadhani kila mtu aliona kile kitu ambacho kilienda kutokea. Kwa hiyo binafsi kijaribu kuwaona hawa AC Sfaxien wamekuwa ni timu ambayo imetokea kule nchini Tunisia, na tarehe 3 Oktoba walicheza mchezo wa ligi na EGS Gafa wakashinda mabao 2-0. Zeni ukiangalia ni timu ambayo ilishinda namna hiyo, lakini pia ni timu ambayo ukijaribu kuona inashiriki ligi ya kule nchini Tunisia ambako kuna timu nzuri, timu kama Club Africain zipo kule, timu kama Esperance Sportive de Tunis, timu ambayo msimu uliopita ilienda kucheza tunaita ligi ya mabingwa finali. Lakini kitu kingine hawa CS Sfaxien jinsi walivyo na kwenye msimamo, timu inayoongoza ina pointi 12, Club Africain ina pointi 12, lakini wao wapo nafasi ya sita. Wamecheza michezo minne, ambayo michezo minne ukishinda yote unafikisha alama 12, wao na alama 7. Timisi kuna labda michezo wamepoteza na kuna michezo ambayo wamedraw. Kwa hiyo Timisi kwa mfano kama hapa naona wameshinda michezo miwili, then wamedraw mchezo mmoja, then mwingine wamefanya nini? Wamepoteza. Na hapa muone Esperance Sportive de Tunis hayupo. Kwa hiyo unaona Timisi yupo labda hapo katikati anafanya nini? Ana hang hang. Kwa hiyo ukijaribu kuwaona ni timu ambayo bado unaona kwa Simba, Simba ni best, yeye ni underdog. Kwa sababu gani? Simba yupo nafasi ya ngapi kwenye ligi? Yupo nafasi ya pili. Yes. Amecheza michezo mingapi? Mitano, minne kashinda, alafu then ka draw. Simba mpaka hivi sasa hajapoteza, lakini hawa Sfaxien ligi tu ya kwao wamefanya nini? Wameshapoteza na wana draw moja. Lakini pia kitu kingine ambacho najaribu kukiona kwao, bado Simba amekutana na mpinzani mgumu zaidi kwenye hatua ya kwenye raundi ya kwanza. Amecheza na Al Tripoli ambayo ukiangalia ni timu ambayo pia ina wachezaji top quality players ambao ukiangalia wana ubora wa hali ya juu. Na hapa yes naona hawa AC Sfaxien walipoteza mchezo wao tarehe 29 Septemba dhidi ya